Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, na kuwatakia rehma na amani manabii wote waliotangulia, hususan aliye wa mwisho na mbora wa manabii wote Nabii Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, lakini hususan mkombozi wa watu anayekuja kwa ajili ya kukomboa watu wote duniani aitwaye Masihi Isa au Yesu Kristo, ambaye yeye ni mwanadamu pekee ambaye ana vyeo vitatu, hajawahi kuwa navyo vyeo hivi mwanadamu yote katika dunia hii. Yeye ni Masihi Isa bin Maryam, ni kalimatu min Allah, ni neno la Mungu, ni ruhullah, ni roho wa Mungu, na ni Rasulullah ila Bani Israil. Pia alikuwa ni nabii kwa kondoo waliopotea wana wa Israeli. Hakuna mwanadamu alishawahi kuwa na vyeo hivi katika dunia hii. Ndugu zangu, leo nataka niongee na Waislamu pamoja na wana wa Mungu wa Kristo, lakini hususan nakusudia kuongea na Waislamu wafuasi wa Qur'ani wa leo duniani, wafuasi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama wewe ni Muislamu unanisikiliza kwa muda mrefu, Nabii Ilyas au Ustazi Hamza, kama Nabii Ilyas alinakuudhi au Ustazi Hamza, na kufundisha kutoka katika Qur'an kwamba Isa bin Maryam alikufa pale msalabani na akazikwa na akafufuka. Kama hujaamini maneno haya, wewe mfuasi wa Qur'an, hii Qur'ani inakukana na inakukataa, kwa sababu mtu ukishaletewa ilmu ukafundishwa alafu ukakataa, unaghadhabikiwa na Allah tabaraka wa taala. Naomba kwanza niingie ndani ya Qur'an sura ya 3 aya ya 55. Ukianzia aya ya 54, Mwenyezi Mungu anasema a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Ndani ya Qur'an inajulikana kabisa kwamba Isa bin Maryam aliyekuwa ni nabii rasuli la Bani Israil, aliyekuwa ni nabii kwa ajili ya kondoo waliopotea wana wa Israeli, wakati yuko anawafundisha Injili, anawapa habari njema za ujio wa ufalme wa Mungu, walipomkataa wakapanga kumuua. Wamakaru, Qur'ani inasema wakapanga kumuua. Wamakara Allah, wakafanya vitimbi vya kupanga namna ya kumwangamiza. Wamakara Allah, na Mwenyezi Mungu akapanga mipango. Wallahu khairul makirin, na Mwenyezi Mungu mipango yake ni bora kuliko mipango ya hawa Wayahudi. Kwa hivyo tuna kazi ya kujifunza ni mpango gani waliopanga na Mwenyezi Mungu alipanga mpango gani. Kwa hivyo baada ya miaka 600, baada ya miaka 600 Mwenyezi Mungu analeta hii Qur'ani. Kuna Waislamu, kuna Wayahudi pamoja na Wakristo wanabishana kwamba kweli yule Yesu alikufa, kweli alifufuka au hakufufuka. Waliokubali kwamba Yesu yule alikuwa ndiye Kristo na alikufa akafufuka wakawa wanaitwa Wakristo, Manaswara ndani ya Qur'an. Waliokataa hilo jambo ndani ya Qur'an wanajulikana kwamba ni Wayahudi. Hata kama wewe ni kizazi cha Israel au sio kizazi cha Israel, lakini unakataa kwamba Yesu alikufa na kufufuka, wewe unajulikana ndani ya Qur'ani hii kwamba wewe ni Myahudi. Yaani Myahudi hatuzungumzii kizazi, tunazungumzia yule aliyemkataa Isa bin Maryam kwamba alikufa na kufufuka. Kwa hiyo Qur'ani inakuja baada ya miaka 600 inasema kwamba Mwenyezi Mungu anawaeleza Wayahudi pamoja na Wakristo kuwapa ushahidi, kuwapa ule ushahidi kutoka kwa Mungu kupitia Sinai ya Uarabuni inayozungumzwa ndani ya Biblia, Sinai ya Uarabuni ambaye ni Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inasemaje Qur'an? Qur'an inasema idh qala Allah. Kwa hivyo ukisoma hii aya ya 157 inasema hivi, aya ya 157, niwapeleke katika sura ya 4 aya ya 157 inasema hivi: wa inna alladhina ikhtalafu fihi la fi shaqqin minhu, hakika wale wanaoikhtilafiana, wanaotofautiana kwamba kweli alifufuka au hakufufuka, wako kwenye mashaka mno. Ina maana Waislamu Wakristo pamoja na Wayahudi miaka 600 hii, wengine walifika hatua wakawa hawana uhakika. Huyu akiongea kwa hoja akamzidi huyu, huyu akamzidi huyu, wakawa wako katika kutokuwa na uhakika kila mmoja wao. Sasa Mungu analeta final say ndani ya dunia hii juu ya habari ya Wakristo na Wayahudi wanaobishana juu ya kufufuka kwa Yesu. Asema la fi shak, asema ma lahum bihi min ilm illa tibaa dhanni, hawana ilmu, hawana ujuzi wa kutosha isipokuwa kila mmoja anafuata dhana. Sababu miaka 600 Qur'ani inashuka, waliokuwepo wote wamepokea kutoka kwa watu, wote wamepokea kutoka kwa wanafunzi wa Jesus Christ, kwa sababu Yesu hakuacha kitabu kama Qur'ani kilichotoka kwa Mungu. Yesu, Injili ni yale maneno aliyokuwa anazungumza na story. Ukisoma kitabu cha Mathayo ni story, Mathayo anamuelezea. Luka hakuwa hata mwanafunzi wake. Kwa hivyo kuna watu walikuwa wanawajengea hoja kwamba hii Biblia yenyewe, Injili yenyewe mnayosoma ni stori zilizoandikwa na Paul, ni stori zilizoandikwa na Luka, ni stori zilizoandikwa na Marko, watu ambao hawakuwa kabisa wanafunzi wa Yesu Kristo. Je, kama waliandika uongo? Kwa hivyo watu wakawa wanadhana ma lahum bihi min ilmi. Kwa hiyo watu wakawa wana confidence ya kule wanapokizungumza kwamba Yesu alikufa akafufuka. Confidence kwa muda wa miaka 600 kwa mtu anayeamini hicho ilikuwa ni ndogo sana. Lakini mtu asiyeamini pia naye alikuwa je, kama ni kweli? Kwa hiyo ma lahum bihi min ilm, wakawa hawana ujuzi. Qur'ani inashuka sasa kuklia hili tatizo, kuklia hili tatizo. Ndio Allah anamwambia Mtume, idh qala Allah, idh qala Allah, pindi Mwenyezi Mungu aliposema. Idh imekuja hapa ni kumkumbusha Mwenyezi Mungu anamkumbusha habari zilizopita miaka 600. Mwenyezi Mungu alipomuita harfu nida, idh qala Allah, Mwenyezi Mungu alipomuita ya Isa, harfu nida. Mungu siku ile pale wa makaru, wakati wanapanga mipango wale Wayahudi wanapanga mipango kumwangamiza Isa bin Maryam, Mwenyezi Mungu alimuita. Mungu anamfahamisha Nabii Muhammad, ya Isa. Mwenyezi Mungu alimuita Isa, ewe Isa, inni mutawafika, hakika mimi nitakufisha. Hawa jamaa wamepanga wewe ufe, na mimi nakuelekeza kwamba wewe utakufa, utakufa, inni mutawafika. Kwa hivyo sasa hili neno tawafa ndani ya Qur'ani linajulikana ni kutenganisha kiwiliwili, ni kutenganisha kiwiliwili na roho. Ukisoma surati Zumar, ukisoma surati Zumar, ukisoma surati Zumar, Allahu yatawafa, aya ya 42, Allahu yatawafa al-anfusa hina mautiha. Mwenyezi Mungu, tawafa imekuja kutenganisha mwili na roho, kutenganisha mwili na roho ndio tawafa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alipomwambia Isa bin Maryam kwamba inni mutawafika, alikuwa anamwambia atakufa, kwa maana mwili na roho vitafanyaje? Atakuwa mauti. Allahu yatawafa al-anfusa hina mautiha. Kwa hivyo neno tawafa lililotumika kwenye sura ya 3 aya 55 ni kufa. Na pindi Muislamu anapokwenda kulala anasema Allahumma bismika amutu, lakini asubuhi anaamka, E Mwenyezi Mungu, kwa jina lako mimi nakufa. Kwa hivyo hata usiku Muislamu unapolala unakufa. Sasa tunataka tujiulize, Mwenyezi Mungu ukisoma katika surati Zumar anasema walati lam tamut fi manamiha, anasema fayumsiku lati qadha alaiha almauta wa yursila alukhra ila ajali musamma. Kwa hiyo wakati wa kuchukuliwa, kutenganisha roho na mwili, kuna ambao roho na mwili vikichukuliwa, vikitenganishwa, roho hairudi katika ule mwili, huyo mtu amekufa moja kwa moja. Lakini kuna yule ambaye roho inarudi, unaamka asubuhi, unanyanyuka.
Warafiuka ilayya, unanyanyuka wewe unasema alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma amatana wa ilayhi nushur. Alhamdulillah, sifa zote ni zake Mwenyezi Mungu, alladhi ahyana, ambaye amenifanya kuwa, ametufanya sisi tuwe hai, baada maamata, na baada ya kufa. Kwa hivyo ina maana wayursilu lukhra ila ajalin musamma. Kwa hivyo hii roho imerudishwa mpaka kwa wakati ambao wako ulioandikiwa, kullu nafsin dhaikatul maut. Sasa Mwenyezi Mungu anaposema ndani ya Qur'an sura ya 3 aya ya 55, anaposema inni mutawafika, lazima tujiulize kutenganisha kwa kiwiliwili na roho cha Isa bin Maryam kilikuwa ni cha moja kwa moja au ni cha usingizi? Lakini Mwenyezi Mungu anaendelea anamwambia warafiuka ilayya, kwa maana kwamba huyo Isa bin Maryam mwili wake alinyanyuka tena, kilikuwa ni kifo cha usingizi kama tunacholala sisi. Yaani ina maana mwili na roho vilitenganishwa, alafu akaenda akazikwa, alafu aka yule ule wayursilul ukhra, Mwenyezi Mungu akairudisha ile roho yake ndani ya kile kiwiliwili chake ila ajali musamma. Ndio maana Yesu yupo hai kimwili na kiroho mpaka leo. Sasa mtu ukiwa umekufa, roho na mwili vimetengana, lazima ukiwa umelala, roho ikirudi unafungua macho alafu unanyanyuka. Sasa wale waongo wanadai kwamba Yesu alivyo, yani labda alichukuliwa maiti. Hata Nabii Muhammad basi alichukuliwa maiti wakati anaenda Isra na Miraji. Lakini Mwenyezi Mungu anasema warafiuka ilayya, na nitakunyanyua, utanyanyuka uje kwangu. Sasa kinachowasumbua watu ni hapa kwamba Mungu alizungumza, aya inaendelea, wamutwahiruka minalladhina kafaru. Ndipo tunakuja kwenye tatizo sasa. Kwa nini Isa bin Maryam Mwenyezi Mungu alimfisha alafu akarudisha roho yake akanyanyuka? Kwa nini? Mwenyezi Mungu asema wamutwahiruka minalladhina kafaru, ili mimi nikutwahirishe na wale walio kukufuru. Ina maana walipopanga mipango walimchafua, walimlaani. Mipango yao wa makaru ilikuwa ni kumuua kifo cha laana, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia, Kumbukumbu la Torati, atundikwaye amelaanika. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 21 mstari wa 23, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Kwa hivyo Yesu kwa kufa na kufufuka, Mwenyezi Mungu 3:55 anasema wamutwahiruka. Kwa hivyo alisafishwa kwa sababu alikuwa amechafuliwa. Alichafuliwaje? Yaani Mungu kumtakasa twahara. Tunasema mwanamke lazima akiingia katika siku zake, wakati anatoka katika zile siku zake anabidi ajitwahirishe. Na sisi Waislamu huwezi kwenda kuswali bila ujawa tohara. Unaanzia chooni unajitakasa. Sasa Mwenyezi Mungu anaeleza hapa na Isa bin Maryam kumtwahirisha kwa laana, kwa uchafu gani? Ni uchafu gani ambao Mwenyezi Mungu alimtwahirisha Isa bin Maryam? Ndipo tunapokwenda sura ya 4 aya ya 157. Anasema aya ya 156. Hebu sikiliza, Mwenyezi Mungu anaanzia aya ya 156. Anasema wabikufrihim, kwa kufuru zao Wayahudi, wa kaulihim, na kwa kauli zao, ala Maryam buhtana na adhima. Hawa Wayahudi Mungu anasema kwa kufuru zao. Hakuna watu waliokufuru katika dunia hii kama Wayahudi. Wa biqaulihim, na kwa kauli zao, ala Maryam buhtana na adhima. Kwa Maryam, kauli zao za Maryam ni kwamba Isa bin Maryam hawaamini kwamba alizaliwa bila baba. Wanasema ni bastard son. Maryam alizini. Wakati Qur'ani inatueleza walam akbaghia, Maria hakuwa kahaba, alizaa kwa uwezo. Kwa hiyo kauli zao Wayahudi wanadai kwamba Isa bin Maryam alizaliwa ni bastard son, mtoto wa nje ya ndoa. Lakini wanadai miujiza yote aliyofanya ulikuwa ni uchawi, kwa sababu alikimbilia Misri na Qur'ani inathibitisha alikimbia.
Hayo ndiyo madai yao. Kwa hivyo sasa Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba hawa wana kufuru kubwa kwa kudai Yesu alikuwa ni bastard son na mama yake alikuwa ni kahaba, lakini wanadai hawa watu kufuru kubwa hizi, fanaudhu billahi min dhalika. Alafu wanadai kabisa kwamba Yesu alikuwa mchawi, miujiza yote ni uchawi aliyojifunzia Misri. Lakini Mwenyezi Mungu anaendelea anasema aya 157 sasa anasema wa kaulihim, na kwa kauli zao ambazo ndio Waislamu wa leo wanazisema, inna qatalna almasiha Isa bun Maryama, hakika sisi tumemuua Isa. Wao sio Mwenyezi Mungu anasema, wao wanasema inna qatalna almasiha. Hapa naomba unisikilize vizuri sasa. Inna qatalna almasiha Isa bun Maryam. Hawa wanadai kwamba Yesu Kristo au Isa au Masihi Isa walimwangamiza, hakurudi tena duniani. Ina maana alipokufa alikufa kifo cha moja kwa moja, walitenganisha roho yake na mwili wake. Ndio maana imekuja inna qatalna almasiha Isa bun Maryam. Lakini Allah 3:55 anasema ya Isa inni mutawafika, sio ya Masihi. Ukisoma sura ya 3 aya 45, sura ya 3 aya 45, Allah anasema idh qalat almalaikatu ya Maryam inna Allaha yubashiruki bikalimatin minhu, pale pindi malaika alipomwambia Maryam, hakika Mwenyezi Mungu yubashiruki bikalimatin minhu, anakupa taarifa, anakupa bishara, habari ya kwamba utapata neno lake, ya kwamba utapata neno kutoka kwake. Ismuhu, jina lake Almasihu Isa bun Maryam. Kwa hivyo huyu jina lake anaitwa Masihi Isa. Masihi ni roho. Masihi ndiyo neno lenyewe ambalo linaitwa Masihi Isa, na ndio kwa Kristo analita hili Masihi, maana yake ni Kristo. Kwa hivyo hii roho wanasema waliiangamiza, haijarudi duniani. Inna qatalna almasiha. Hawa wanasema Wayahudi kwamba wamemwangamiza, yani ile Isa pamoja na Masihi walivisambaratisha, havijawahi kuwepo tena duniani. Haya ni madai ya Wayahudi. Inna wa kaulihim inna qatalna almasiha ibna Maryama rasulallahi, mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anaingia hapa kuwafahamisha Wayahudi wama kataluhu wama swalabuhu. Mwenyezi Mungu anasema wama kataluhu wama swalabuhu, hawakumuua Masihi Isa, aliyeuawa ni Isa. Wama kataluhu wama swalabuhu, wama kataluhu, hawakumuua Masihi Isa, walimuua Isa. Sura ya 3 aya 55, ya Isa. Kwa hiyo Mungu anapomuita Isa anaita kiwiliwili, inni mutawafika, roho yako itatengana. Lakini Wayahudi wanadai inna katalna almasiha, tena kitali ni kifo cha kukata kichwa. Ina maana walimsambaratisha roho yake na mwili wake vikapotea, havijawahi kuwepo, hakunyanyuka tena. Mungu anasema wama kataluhu wama swalabuhu. Kwa hivyo walimuuaje sasa hichi kifo? Ndio inakuja wama swalabuhu, ina maana walitaka kumuua kwa kumtundika katika kifo cha nini? Cha msalaba, kifo cha laana. Ndio maana huku 3:55 inasema wamutwahiruka, kwa sababu alipowekwa pale msalabani, alipowekwa pale msalabani, alipowekwa pale msalabani, ina maana alikufa, walimuua yule Isa, wakachukua ule mwili wake wakaenda wakauzika, alafu wakaenda kufanya sherehe, wakasema tumemwangamiza, anajiita mfalme wa Wayahudi. Lakini Allah anakataa, wama kataluhu yaqina, hawakumuua. Kwa sababu gani? Warafiuka ilayya, Mungu alimtwahirisha. Maana ya kumtwahirisha ni kwamba Allahu yatawafa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu wayursilu al-ukhra ila ajali musama, ile roho yake Isa ambayo ndio hii Masihi, ambayo ndio cheo chake, ilirudishwa akiwa mle kaburini. Warafiuka, akanyanyuka, akashinda mauti. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wama kataluhu wama salabuhu, kwa sababu laiti wangemtoa pale kwenye msalaba wakaenda wakamzika, halafu hakuna taarifa zozote kwamba alifufuka, hapo walifanikiwa, misheni yao ilikuwa complete, na kweli alikufa kwa kifo cha laana, na yule hakuwa Kristo, yule hakuwa Masihi. Lakini Allah anasema wama kataluhu wama salabuhu, hawakumuua wala hawakumsulubu, kwa maana ya kwamba wamutahiruka, Mwenyezi Mungu alimtakasa na hiyo laana. Wamutahiruka, Mungu alimsafisha, alimtwahirisha na hii laana ya kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 21 mstari wa 23, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Wamutahiruka, alitwahirishwa, alitakaswa, alifanyika, alitakaswa na Mwenyezi Mungu. Kutakaswa ni kule kufanyaje? Warafiuka ilayya, huwezi kuiangamiza ile Masihi, ile roho ile haikuja, kwa sababu ile imekuja kwa ajili ya ulimwengu mzima. Walinajalahu ayatan linnas, ile kufufuka kwake ni mtihani kwa watu wote duniani, ni ishara ya uwezo wa Mungu aliofanya pale. Wamutahiruka minalladhina kafaru. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema kwamba wajailu ladhina tabauka, ukiendelea na 3:55, Mwenyezi Mungu asema wajailu, kwa sababu ya mateso uliyoyapata ukafufuka, na nitakuja kueleza kwa nini sasa Mungu alikubali afe afufuke. Mwenyezi Mungu akasema wajailu ladhina tabauka fauka ladhina kafaru ila yaumil qiyama, kila mtu atakayeamini kwamba ulikufa ukafufuka na mimi nikakutakasa, nitamfanya kila aliyelifuata jambo hili kuwa juu ya lile alilolipinga. Ndio maana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabii Muhammad ndani ya hii Sahih Bukhari akasema, kwa sababu Moinga amesema toka miaka 600 kabla Nabii Muhammad ajaje, anasema yoyote atakayefuata hii habari lazima atawale dunia. Kwa hivyo Nabii Muhammad asingeweza kusimamisha dola ya Kiislamu na Waislamu asingeweza kutawala dunia hii kama wasingeamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka. Ina maana hii Qur'an ingelikuwa inajichanganya. Sasa sikiliza kauli ya Nabii Muhammad juu ya habari hii. Hii hapa kitabu ya Sahih Bukhari, hadithi ni ya 3442. Sahih Bukhari hii hapa inasema ana aula nasi. Hii ana imekuja kwa almutakallimu, ai nafsi ya kwanza, umoja. Ana mimi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aula ni wa mwanzo kabisa. Aula sio bora inayozungumza, sio aula bimaana ya bora. Mtume hawezi kujifaharisha. Akijifanya bora mbele ya Isa ibn Maryam, ina maana alikuwa anajitukuza, ni kibri. Hiyo tafsiri ya bora hapa haikubali. Hii tafsiri hapa ni sawa sawa na tafsiri iliyoko ndani ya Qur'ani ya Nabii Ibrahim. Ukisoma ndani ya Qur'ani sura ya 3 aya ya 68 inasema inna aula nasi bi Ibrahima, inna aula nasi, hakika watu wanaomkaribia zaidi Ibrahim, laladhi tabauhu, ni wale wanaomfuata. Aula iliyotumika ndani ya hapa, hii hapa inna aula nas ndio hii iliyotumika ndani ya Sahih Bukhari. Mtume anaposema inna aula nas, hakika aliye karibu zaidi kwa watu, bibni Maryam, kwa mwana wa Maryam, kwa Yesu Kristo. Ana mimi ni wa mwanzo, ni wa karibu zaidi bibni Maryam, kwa Yesu Kristo kuliko watu wote. Kwa hivyo mtume mwenyewe anakiri kuwa mfuasi wa karibu zaidi kuliko mtu yoyote wa Isa bin Maryam.
Anakubali kwamba Isa alikufa na akafufuka. Ndiyo maana aliweza wajailu ladhina tabauka fauka, kusimamisha ile dola ya Kiislamu, kuwa na Islamic Caliphate pale Maka na Madina, kuivunja Byzantine Empire na kutawala dunia Waislamu, ni kwa sababu Nabii Muhammad alikubali kufa na kufufuka. Ndio maana anasema ana aula nasi bi Isa bin Maryam. Sasa wewe unamfuata Nabii Muhammad, wewe unayekataa Isa alikufa na kufufuka, kama sio Yahudi ni nani? Kwa hiyo Qur'ani ikaweka wazi kwamba kila atakayemfuata kwamba Isa alikufa, roho yake ikarudi, akanyanyuka, akapelekwa kwa Allah, na Mwenyezi Mungu alimtwahirisha na ile laana ya kusulubiwa pale. Kila atakayeamini, Mwenyezi Mungu akasema wajailu ladhina tabauka fauka alladhina kafaru, nitamfanya kuwa juu ya wale wanaopinga. Ndio maana Nabii Muhammad alitawala. Anasema yeye ni mfuasi wa kwanza wa Isa bin Maryam, kwa sababu Yesu aliposema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa mimi, aliyeyapata kwa miaka 600 na kuweza kukikalia kiti cha enzi cha Daudi, kama ilivyokuwa imetegemewa kwamba Yesu atakalia kiti cha enzi cha Daudi. Aliyekalia kiti cha enzi cha Daudi kwa niaba ya Yesu Kristo ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliposema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa mimi, nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Ina maana kila mwanafunzi wa Yesu alikuwa anatakiwa kukalia kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ndiyo kazi aliyoiacha Yesu Kristo duniani. Ndio maana Injili ya 21 ya Mathayo 21:43 nasema ufalme wa Mungu umehamishwa katika taifa lenye kuzaa matunda. Aliyekuja mtu wa mataifa kukalia kiti cha enzi cha Daudi kama mfuasi wa Yesu Kristo na akakikalia ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake. Aliyefuata pale ni Saina Umar ambaye alienda akawafukuza Warumi pale, akajenga Masjid Aqsa mpaka leo ipo. Hizi nguvu za Umar za kwenye vita ya Battle of Yarmouk ambavyo viliongozwa na Khalid bin Walid vya kwenda kuwapiga wale waliokuwa wameshikilia ardhi takatifu, kiti cha enzi cha Daudi. Hivi vita wasingeweza kuvishinda Waislamu kama wasingeamini kwamba alikufa na kufufuka Isa bin Maryam. Sasa mtu anayebishia jambo hili, huyu ni Myahudi na ni adui wa wafuasi wa Qur'an na ni adui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa yale madai yenu kwamba aliyetundikwa pale madai ni ya Kiyahudi sio ya Kiislamu. Hadithi mmepata wapi? Mmepata wapi hadithi au hata hadithi dhaifu kwamba nabii na kwamba Mwenyezi Mungu ile walakin shubiha lahu. Hebu turudi pale. Ile walakin shubiha lahum, kwamba ni kwamba tafsiri yake kwamba ni Yuda Iskarioti ndiye aliyebadilishwa sura yake akamfanana Yesu Kristo. Wayahudi wakamtundika mwanafunzi wa Yesu Kristo, hawakumtundika Yesu mwenyewe. Ndio tafsiri ya walakin shubiha lahum. Mmeipata wapi nyie kama sio Uyahudi, kama mjafundishwa na Wayahudi, kama sio kufuata kauli za Wayahudi, kufuru za Wayahudi alizozungumza Mwenyezi Mungu, wabikufrihim, kwa kufuru zao na kauli zao. Leo Waislamu dunia nzima tunafuata kauli za Kiyahudi, tunawafuata, tumekuwa wafuasi wa Wayahudi kwa kufuru, kwa ghadhabu walizoghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu. Eti walakin shubiha lahum, eti ni aliyetundikwa sio Yesu, sio Isa bin Maryam, ni mwanafunzi wake. Nipeni hata hadithi dhaifu. Haya maneno mmeyapata wapi? Waislamu tunafuata Qur'ani na Sunna. Hadithi hata dhaifu inayoonyesha kwamba aliyetundikwa sio Isa bin Maryam, ni mwanafunzi wake. Nipeni hadithi hata dhaifu. Mmepata wapi haya maneno ndugu zanguni nyinyi Waislamu? Kila anayefuata maneno haya ana ghadhabu na laana za Allah na ni Myahudi, sio mfuasi wa Islam, Sio mfuasi wa Nabii Muhammad, sio mfuasi wa Quran. Mwenyezi Mungu anamfahamisha Nabii Muhammad, latajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu alyahud, watu wabaya wakorofi wasiofaa ambao hawatakuja kukaa meza moja na mfuasi wa Nabii Muhammad, na Nabii Muhammad mwenyewe ni Wayahudi, na Myahudi ni yule anayekataa kwamba Isa bin Maryam alikufa na kufufuka. Nyinyi Waislamu dunia nzima mnapigwa na kuangamizwa na mna laana za Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kukataa kwamba Isa alikufa na kufufuka. Laana za umati Muhammad zilizopo duniani ni kwa sababu ya kukataa hili jambo. Na wallahi hii ndiyo nusra yenu Nabii Ilyas. Mkikataa haya maneno wallahi mtaangamizwa kama Wayahudi walivyoangamizwa. Huu ujumbe wenu wa mwisho na wapeni. Hili darasa la mwisho hili. Mwenyezi Mungu ameeleza sura ya 55 hapo, sura ya 3, kwa mtu atakayepinga maneno haya. Anasema fa amma alladhina kafaru, yule atakayepinga maneno haya kwamba Isa alikufa akafufuka, awachu hivi hivi, na Mwenyezi Mungu akamtwahirisha. Yule atakayepinga maneno haya, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, anasema fa uadhibuhum adhaban shadida fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu atawaangamiza, atawaadhibu adhabu kali duniani na akhera. Nyinyi mnamdhalilisha Mwenyezi Mungu, mnamdhalilisha, mnaidhalilisha Qur'an. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alifanya dawa kama Isa bin Maryam pale Maka, ndugu zake wakamkataa kwa muda wa miaka 10, wakapanga kumuua. Abu Jahali na wenzie wakatoa zawadi ya ngamia 100. Ngamia wakati huo ni sawasawa na VX analotembelea rais leo, kwa mtu yoyote atakayeleta kichwa cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awe hai au amekufa, ngamia 100. Vijana wakaingia kazini. Mwenyezi Mungu anaelezaje ndani ya surati Yasin? Tusome surati Yasin. Asema waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda. Wale vijana wale wa Kikureshi makafiri walipomzunguka ndani, Mtume alikuwa pamoja na Saina Ali na ameshamwandaa rafiki yake Saina Abubakar. Anasema waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum, wale jamaa walipigwa na usingizi wakalala pale, hawakunyanyuka. Faaghshaynahum fahum la yubsirun. Kwa hivyo Mtume akamwambia Saina Ali, lala katika kitanda hiki. Mtume akatoka na Saina Abubakar, wakaondoka. Wale makafiri wanakuja kuamka asubuhi, wanaingia wanamkuta Saina Ali. Mungu akumfananisha Saina Ali na Nabii Muhammad, wakamkamata Saina Ali. Mungu huyo huyo akampeleka Nabii Muhammad mpaka Madina kupitia katika lile jabari pale. Sura ya 9 aya ya 40, Surati Tauba aya ya 40. Mwenyezi Mungu anaeleza sura ya 9 aya ya 40, anasema illa tansuru faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana, la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, Allah yuko pamoja na sisi. Nabii Muhammad anamwambia Sayyidina Abubakar, Suraka yuko pale anataka kuwa, ameshawaleta watu mpaka kwenye pango pale. Leo Mwenyezi Mungu aliyefanya haya anashindwa kuyafanya kwa Isa ibn Maryam, amfananishe Mungu aliyesema man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dhalla fa innama yadhillu alayha wala taziru waziratun wizra ukhra. Mungu abebeshi mzigo mwingine, mzigo wake kila mtu anabeba mzigo wake huyo huyo. Mzigo wa Isa aliyedai kwamba yeye ni Kristo, ambayo kwa wale Wayahudi ilikuwa ni kufuru, ni Isa ibn Maryam. Alafu mzigo huu Mwenyezi Mungu autoe kwa Isa ibn Maryam, ampelekee mwanafunzi wake, mtu ambaye ni mtu innocent kabisa. Heti alimsaliti.
Kwani hata asingemsaliti asingemkamata? Walikuwa wamjui? Wala taziru waziratun wizra ukhra, Mwenyezi Mungu habebeshi mtu mzigo akampa mwingine. Kila mtu atabeba mzigo wake. Leo mzigo wa Isa ibn Maryam, Mwenyezi Mungu ambebeshe nani? Ambebeshe mwanafunzi wake? Huyo Mungu atakuwa ni Mungu mwadilifu? Kisa cha Yusuf, kisa cha Nabii Yusuf kikoje? Yusufu walipomkamata mdogo wake Benjamini kwamba na kile kikombe pale, wale ndugu zake wakasemaje pale alipokamatwa kwamba yeye ndio kaiba kikombe cha mfalme? Wale ndugu zake walisemaje? Sura ya 12 aya 78, qalu ya ayuhal aziz inna lahu aban shaykhan kabira fakhudh ahadana makanahu. Bwana, huyu mtoto anasema, mheshimiwa, huyu anaye baba mzee, kwa hivyo mchukue mmoja wetu badala yake. Fakhudh ahadana makanahu, badilisha huyu mwizi, tuchukue mmojawapo kati ya sisi, lakini huyu kwa sababu ya baba yake mzee na tulishaharibu mwanzoni, hatuamini tena, na tumemleta huyu kijana kwa nguvu, tumetumia, ametutahadharisha sana na baba yetu mzee, tukimwambia tena na huyu mwingine kafa kachukuliwa, hata hatotuelewa yule mzee. Kwa hiyo tunaomba uchague mmojawapo kati ya sisi, lakini huyu umwache. Kakamatwa na kikombe ni yeye, alafu achukuliwe mwingine. Yusuf alisemaje alayhi salatu wassalam? Qala maadha Allah, Mungu apishe mbali jambo hili la kumbadilisha mtu mwenye kosa akambebesha mkosa mwingine. Antaakhudhana illa man wajadna mataana indahu, kumshika yoyote yule isipokuwa yule tuliyemkuta na kila kitu chetu. Qur'an nasema inna idha la dhalimun, hakika tutakuwa ni miongoni mwa watu waliodhulumu nafsi zao. Sisi hatuidhulumu nafsi zetu kusema kwamba Isa ibn Maryam hakusulubiwa, alisulubiwa mwanafunzi wake. Sio kudhulumu nafsi. Na mimi sio wa kwanza kufundisha hili jambo. Sheikh Imran Hussein kafundisha hili jambo. Sheikh Imran Hussein ni shekhe mkubwa aliyefundisha ilmu ya taawili dunia nzima, anazunguka. Amekuja juzi Mombasa mpaka Zanzibar amekuja. Anafundisha hiki kitu kila siku, Waislamu hamtaki kuelewa. Mmeamua kuwa Wayahudi. Wallahi adhabu za Mwenyezi Mungu hazitowaacha. Ambao wako wanaendelea kupata adhabu, na sisi wengine tusipokubali ujumbe huu, wallahi Mwenyezi Mungu aliahidi duniani, Mwenyezi Mungu ameahidi mtachapwa duniani na akhera. Mwenyezi Mungu anasema amma alladhina kafaru fa uadhibuhum adhaban shadida fi dunya wal akhirah. Kila atakayekataa, atakayezusha kufuru za Wayahudi kwamba Yesu hakufa na kufufuka, huyu atatandikwa na Mwenyezi Mungu duniani na akhera. Sasa mjiandae kutandikwa nyinyi wafuasi wa Wayahudi mnaokataa ujumbe huu. Kwa hivyo huu ujumbe kwenu ni wa mwisho. Mimi sitafundisha jambo hili. Tusubiri. Tusubiri sasa hukumu ya Allah ikukuteni nyinyi Waislamu mnaokataa kwamba Isa ibn Maryam alikufa na kufuka. Na nimalizie kwa kusema kwamba ukisoma sura ya 5 aya 82, Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sura ya 5 aya 82, latajidanna ashadda nasi adawatan lilladhina amanu alyahudi. Mtu yoyote utamkuta we Nabii Muhammad pamoja na wafuasi wako. Imekuja latajidanna, kuna lamu pale, ile lamu ibtidaia ya kusisitiza, latajidanna. Mwenyezi Mungu anasisitiza akimwambia Nabii Muhammad, manake anatuambia sisi kwamba utakuta watu maadui yako wewe kuanzia hivi ninavyokuambia mpaka dunia itakapofika mwisho. Adui wa Muislamu ni Alyahudi, yule anayekataa kwamba Yesu alikufa na kufufuka. Walladhina ashraku, na wapagani, watu wasiomwamini Mungu wa Ibrahimu, hao wote ni maadui wa Waislamu.
Wa wafuasi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu akasema wala tajidanna aqrabahum, lakini utawa la tajidanna inaanza na lamul ibtidaia ya kusisitiza litauqidi. Utawakuta wewe na wafuasi wako akrabahum, walio karibu yenu, mawaddatan, wenye mapenzi ya kweli. Mawadda ni mapenzi ya mume na mke. Lilladhina amanu alladhina qalu inna naswara. Mahala popote Mkristo na mfuasi wa Nabii Muhammad, mfuasi wa kweli wa hii Qur'an, hawawezi kutukanana, hawawezi kukaa mbalimbali. Hawa watu wanafungaga ndoa hao. Mahala popote Muislamu mfuasi wa Nabii Muhammad akikutana na Mkristo ni ndoa inafungwa. Ni mapenzi ya mawada ya mume na mke. Umesahau habari za Najashi, mfalme wa Ethiopia, ambaye Mtume alimswalia swalatul janaza ya ghaibu. Leo kwa nini nyinyi Waislamu mnagombana na Wakristo kwenye mitandao? Kwa nini wakati Qur'ani inasema Muislamu na Mkristo ni ndugu? Kwa hivyo Muislamu na Mkristo wa kweli ambao ndani ya Qur'ani wanaitwa Rum, iko sura ya 30, surati Rum inaitwa surati Rum, sura kwa ajili ya Wakristo wa kweli halisi, ambao nyakati za mwisho Mtume akasema wataitwa jina likabadilika, kwa sababu na swala zimekuwa nyingi zitakuchanganyeni. Akabadilisha jina Rasulullah, akasema wakati wa mwisho watakuwa wao Wakristo wanaitwa Rum. Hadithi ya 2898 Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema taqumu saa wa Rum aktharu nas, kiama kitafika kipindi ambapo Wakristo Rum wako wengi sana. Na Mtume akasema katika Sunani ya Abu Daudi, satusalihuna Rum, tufanye sulhu na Wakristo, turudishe mapenzi mawada na Wakristo. Hilo ni agizo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satusalihuna Rum, tufanye suluhu. Sisi ndio tumepotezwa, tunawaona maadui kwa sababu ya sisi kukataa kwamba alikufa na kufufuka. Leo Waislamu wote tukiamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka na damu yake ilikomboa ulimwengu, wote tumeungana, tumekuwa kitu kimoja. Ndio maana Mtume akasema satusalihuna Rum, Sunani ya Abu Daudi hadithi ya 4292. Satusalihuna Rum, nyinyi mtafanya Rum, mtafanya sulhu. Hawa Wayahudi wametudanganya wakati wa vita vya msalaba, wakatuambia, walibadilisha mafundisho, wakatengeneza tafsiri za uongo kwamba Yesu hakutundikwa, aliyetundikwa ni Yuda, ni mwanafunzi wake. Huu ni uongo, ni Masihi Dajjal huyu. Pinga Kristo ndiye amefundisha vitu hivyo katika Uislamu. We Muislamu mnyenyekevu unayesikiliza dawa hii, acha hayo mambo, unaenda kuangamia katika moto wa Jahannam. Mtume anasema taqumu saa wa Rum aktharu nas, Wakristo wote unaowaona duniani warokore hawa wote ni Rum hawa. Na sisi tumeambiwa satusalihuna Rum, twende tukaungane. Na huwezi kuungana na Mkristo wakati unamwambia kwamba Yesu akufa na kufufuka. Hakuna Ukristo duniani kama Yesu akufa na kufufuka. Hakuna Ukristo. Hakuna Mkristo, hakuna Salman al-Farsi, Waraka bin Nawfal, Mzee Bahira na Wakristo wote waliotoka Najran wanakwenda kwa Mtume Muhammad mpaka wakasilimu. Wasingeweza kumfuata kama Nabii Muhammad asingewaambia kwamba Isa bin Maryam alikufa na kufufuka. Wasingeweza kumfuata. Wale Waislamu waliokwenda Ethiopia wasingepata nusra pale kama wasingesema kwamba Isa bin Maryam alikufa na kufufuka. Leo sisi tumepata wapi haya mafundisho? Mtume hayuko pamoja na sisi na Qur'an haiko pamoja na sisi. Tumrejee Allah ndugu zangu. Tumrejee Allah hata kama unipendi, lakini huu ndio ukweli, ufuate. Na atakayekataa ujumbe huu, wallahi nawaapia kwa jina la Allah, adhabu za Allah zinakuja kwenu Waislamu. Mwenyezi Mungu atunusuru. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu wote. Asanteni kwa kunisikiliza.